Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ulimwengu wa burudani ni haki yako, nasi tunakujuza popote pale ulipo pindi tu utakapo subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, pia kutufuata YouTube kwa kusubscribe kama nilivyokujulisha hapo awali, lakini pia Facebook, tuna Facebook page ya Hatua TV. DC wa Insta, mwamba asiyeishiwa vituko lakini asiyekosa drama, ila moja kati ya watu ambao wanaandika point sana kuliko anachokizungumza. Leo hii ameamka na watu kwenye mahusiano. Tunafahamu sakata la Ben Pol limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni baada ya aliyekuwa mke wake ambaye wametalikiana kuanzia mwaka jana, ilikuwa anasumbua kesi za taraka, Ben Pol, Ben Pize na Anerlisa ambaye huyu ni mwanamke kutoka pale Kenya. Ben Pol baada ya kuzungumza katika moja ya kituo cha radio mahojiano kwamba hakuwahi kuenjoy ama kufurahia ndoa kiasi hicho kwa sababu ni sehemu ya maisha ambayo yeye hakuyafurahia kiivo, kwa sababu ilikuwa ni kama showbiz, kaa hapo tupige picha tupost na kutrend kwa staili kama hiyo, lakini hakufurahia maisha ya ndoa kama vile ambavyo wengine wanaishi kwenye ndoa na anatamani kuwa kwenye ndoa. Maneno ambayo yalimkasirisha na kumkera mpenzi wake, I mean mke wake wa zamani ambaye ameachana naye sasa, kutoka nchini Kenya, ambaye alikuja kusema anamzoea vibaya, au kama ni mwanaume aonyeshe message ambazo amekuwa akimtumia kila mara kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia amesema na akiendelea basi hizo message atazivujisha. Na kweli bwana akavujisha bonge la magazeti na maese ya kutosha ambayo Ben Pol alikuwa akiandika kumjulia hali mwanamke huyo, kumtakia kila lenye heri, kumwomba msamaha na ikiwezekana mambo mengine yaendelee. Of course Ben Pol imeonekana hizo message. Sasa baada ya hilo bwana, watu wakaja kuelewa kwamba da, kumbe huenda mwamba bado haja move on, kwamba hajakubaliana na kile alichokuwa nakiomba, kwa sababu aliyekuwa ameomba taraka alikuwa ni yeye Ben Pol, na ndiye ambaye aliondoka kwenye ndoa. Sasa kupitia mkanganyiko huo na mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiendelea, kama kawaida DC wa Insta akampitia bwana Ben Pol na kuandika yafuatayo. Kwanza alianza hivi: fact, Ben Pol ndugu yangu, jifunze kumwacha haende huyo Anerlisa. Kamwe usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale akupendaye anapokuacha. Mwache aende. Kujaribu kumlazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama hakupendi, mwache aende. Wewe ni wa thamani mno kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na hata kutreat kama uchafu. Kama atakuchukulia wewe kama uchafu, mwache aende. Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kuomba mapenzi. Mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko bize mno kumuongelesha ama I mean kumuogesha nguruwe. Kwa nini? Mwache aende. Usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Mwache aende. Mwanamke ama mwanaume yoyote anayekuchukulia kirahisi, siku zote atachukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo kama chapati. Akijua hufurukuti, yeye sio Mungu wa kukufanya atakavyo. Mwache aende. Kuna watu hawatakupenda hata kama ukijitoa kiasi gani kwao. Ni sawa tu. Kukukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, bali ni maana kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kuwa pembe tatu, mwache aende. Cha kujifunza, hauwezi kubadilisha maoni mabaya ya watu juu yako.
Ila unaweza ukazuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliyokuwa nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Ni ngumu sana, ila kwa mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mi nakwambia muache aende, mpe na nauli kabisa. Kama ipo ipo tu, tuko pamoja Ben Pol. Akamaliza kwa ujumbe mzito wa namna hiyo. Kuna watu kibao ambao wameandika comments hapa kuunga mkono alichokizungumza Mwijaku. Of course matusi sio mengi sana. Mwingine anasema kiuhalisia ulichokiandika hapa bwana Mwijaku ni kitu sahihi kabisa, inavyoonyesha Ben Pol bado anampenda huyo mwanamke, jambo ambalo kiuhalisia wengi sana wameliunga mkono na kuhisi ni kweli Ben Pol anateseka. Na haijaishia hapo. Siku moja baada ya mahojiano aliyoyafanya Ben Pol kupitia kituo hicho ambacho alikifanya, kesho yake akaachia wimbo ambao huu pia unaonyesha kabisa ni mtu ambaye analalamika, analia na mahusiano kabisa. Na ni wimbo ambao ameimba kwa hisia sana Ben Pol. Kiuhalisia ni wimbo bora wa mapenzi kwa mtu aliyeachwa anayeumizwa na mahusiano. Hapa tunapata ukakasi kidogo. Je, ni wimbo ambao aliuandika ukimuhusu yeye mwenyewe na huyo mpenzi wake ndio kitu ambacho kikamboost zaidi kuvujisha ama kuachia chats ambazo alikuwa anazifanya na Ben Pol, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kiuhalisia tumezoea kuona watu wengi sana ambao wanaachana, wanachafuana na kudhalilishana, jambo ambalo si sahihi na si jema hata kidogo. Vipi kwa Ben Pol na huyu mwanadada Anerlisa kutoka nchini Kenya? Kipindi ambacho talaka inatafutwa, watu wengi walimcheka Ben Pol kwamba inakuwaje mwanaume ndo anaomba talaka na stuff kama hizo, lakini mwisho wa siku akaibuka mshindi na kupambana, talaka ikapatikana. Inakuwaje leo anaruhusu tena kuchekwa kwa kuomba na kubembeleza kurudi kwenye maisha ambayo anasema hakuwahi kuyaenjoy? Maswali ni mengi yanayohitaji majibu. Bahati mbaya majibu ni machache, kwa sababu mwenye kujibu ni Ben Pol. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba kile alichokizungumza huyo mwanamke tayari ameshakiachia katika mitandao ya kijamii. Nikirejea ujumbe wa Mwijaku, je, kuna mwanamke yeyote anayekupenda ama mwanaume yeyote anayekupenda atakubali kukudhalilisha ama kutoa siri zenu? Ni swala la mimi na wewe kujiuliza kwa umakini zaidi, lakini pia kutafakari katika mahusiano yetu. Maoni yako nini ndugu mpenzi mtazamaji? Sehemu ya comment ni yako, na ambao unaweza ukaacha ujumbe wako kwa umakini kabisa. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa na kupata kila video tunapoipandisha hewani. Hatua TV with you everywhere.